Tunawapongeza, wameweza kushinda, wamecheza vizuri, nafasi waliweza kuzipata katika mechi wameweza kuzitumia vizuri, wamepata matokeo. Basi Mwenyezi Mungu awajalie huko wanakoenda safari njema.
Kipindi cha kwanza mlionekana mmewadhibiti vizuri Yanga. Wapi kipindi cha pili waliwazidi na kuona ama tuliwaona Prison walitepeta, tunaweza kusema.
Walitepeta. Hapo inawezekana wewe ndio kocha, ndio maana unaona kama sisi tulitepeta, lakini sisi kama sisi tunasema hatukutepeta. Sisi tuna mipango mingi kichwani, tulikuwa tufikiri sana FA.
Mipango kwa nini?
Nimejaribu, ndio maana nakwambia ungekuwa labda umeweza kuonana na mimi mapema, ningeweza kuambia hivi hivi kwa tulikuja kucheza FA kwa sababu tushafuzu kuja kucheza FA, lakini tulikuwa na mambo mengi ya kufikiria.
Kukamilisha
Japo tulikuwa tunaona nayo ina umuhimu, lakini haina umuhimu kama vile kuna mechi zetu za umuhimu kama sita mbele.
ya kweli haya.
Ya ni sahihi.
Kwa nini mliona kwamba huu mchezo hauna umuhimu wakati kuna kombe pia?
Sawa, kuna kombe, lakini kuchukua kombe la Azam afu ukashuka daraja, kipi bora kama wewe labda?
Kwa hiyo mliona kule ndo bora.
Nijibu kwanza swali. Mimi nimekuuliza na swali, kipi bora?
Mimi sijui malengo yenu, nyinyi ndo malengo yenu.
Ubora unaojua wewe ambao na malengo yako.
Ndio maana yake, ndio maana nimesema sisi kule tunaona ni bora kuliko Azam Federation. Ndio maana nasema tumekuja kucheza, lakini kuangalia tunaenda kucheza vipi mechi zetu za mbele sita zijazo, kwa sababu ndio mechi ngumu kuliko hata hii hapa. Hii tulikuwa tufikiri sana.
Kwa kufungwa mlikusudia kufungwa.
Kwa hiyo unakiri kwamba sio quality.
Kufungwa ni mojawapo ya matokeo, ni kama nilivyokuambia. Kwa hakuna ambaye anaingia uwanjani kukusudia kufungwa. Hata ungecheza na mtoto mdogo wa darasa la kwanza, kuingia uwanjani huwezi kuingia na matokeo ya kusema kufungwa. Kwa unaenda kupambana, lakini tuangalie tupunguze vitu fulani ambavyo vitaweza kutukosti mbele ya safari yetu.
Kwa maana siku tunasema kwamba umekutana na mwanaume mwenzio, mmepigana, amekupiga. Yanga anakupiga sana, anakupotea.
Ya unakubali kupiga, unakubali kwa umepigwa, kwa sababu ndo kawaida. Na hapo usipokubali kupigwa, napo wewe sio mwanaume. Mwanaume lazima akubali, kuna ukizidiwa unazidiwa, au sio? Ndio maisha ya mpira.
Kuzidiwa kwenu unaona kunachangiwa pamoja na kadi nyekundu?
Ya kadi nyekundu kidogo iliharibu game plan ya mwalimu. Ya ilivyoharibu game plan ya mwalimu, basi nafasi ile ambayo wao, unajua kucheza kama mechi na timu kama hizi unapokuwa pungufu kama hujajipanga vizuri lazima atakuadhibu tu, kwa sababu atatumia upungufu ulionao.
Ni sahihi kusema Prisons mnakaza sana panapokuwa na ahadi?
Sijui, labda kama wewe ndo unasema hivyo, lakini mimi sidhani kama iko hivyo.
Shukrani sana.
Unakiri
Sawa.